Shahidi huyo ameieleza mahakama jinsi Sang alivyokuwa akimpigia debe Ruto katika kipindi chake cha Lene Emet kwenye redio ya Kass na kumtaja kama kiongozi halisi na kuwa aliwachagua wasikilizaji walioendeleza kampeni hiyo.
It did come to light that these were people who had been prepped to take part in this meeting in order to follow this campaign through. I don't know whether it was they who called in or whether they were called up.
How did that come to light?
Wakitajwa majina na Sang,
Mr. Sang would talk to them without even asking them what their name was. So I wondered how it was that he knew their names. Mr. Sang might, for example, say to somebody from Sunrise, the Sunrise Group, to greet the other members of the Sunrise Group.
Can you recall the names that by which the persons calling into this show identified themselves?
nakumbuka majina mawili.
One was called Tija, another was a counselor.
Shahidi akieleza kuwa kampeni hiyo ilizaa matunda na Ruto hatimaye akatawazwa kuwa kiongozi wa Wakalenjin.
And what does it mean to be the leader of the Kalenjin, Mr. Witness?
Hapo sielewi kwa sababu
What did you understand by his appointment as leader of the Kalenjin?
sikuweza kuielewa vizuri.
Amongst the Nandi people, if a leader of something, well, if someone is a leader, no one can contradict him. But everything that happened in terms of the Kalenjin, I didn't understand much of it.
This concept of the Kalenjin that you say the politicians made up.
It was the politicians who wanted that sort of expression.
Kwa mujibu wa shahidi huyu, kundi la Wakalenjin liliundwa ili kuhakikisha kuwa Ruto atapigiwa kura na makabila 7 ya jamii hiyo na kuwa aliwaambia Wakalenjin wawafurushe Wakikuyu kutoka eneo la Bonde la Ufa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.